Albert amekufa ili kuwe biashara? Ah, hiyo ni swali nauliza. Albert amekufa ikuwe biashara ya kuwewe ujengewe nyumba? Tena Sakaja pia ana amepledge anataka kukujengea nyumba hapa Nairobi. Nyumba za nini? Kwani hauna nyumba kwako? Ah, Baba Albert, hauna nyumba kwako? Unajua ni vile tu wewe ni rika ya babangu, ningekudestroy. Nimekasirika sana na wewe. Sitaki kukutusi, lakini you are so confused. So confused. Sisi wa Kenya tungekusaidia hadi dakika ya mwisho. Pesa tumesanya ni pesa mingi sana, hata inafika 10 million. So hizi 1 million, 2 million yenye inatumwa na president na Raila Amolo Odinga inafanya usahau justice ulikuwa unalilia. Mi ni mtoto wa mutu. Sikuzaliwa na ngamia, sikuzaliwa na punda, nilizaliwa na binadamu. Na huyo binadamu pia ananitegemea. Lakini uchungu na sympathy yenye nilikuwa nayo nikatoka niende maandamano kwa sababu a Kenyan, a youth and activist like me has been killed. Ndio maana nikasema niende apate justice. Not knowing kwa hii maandamano tunaenda tunapatia wengine way throughout waingie. Kwani tulikuwa tunasakia Baba Albert pesa? Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, unajua ni nini tulikuwa tunafanyiwa huko? Mimi na Shakira, we almost died on a certain corner. Tunatupiwa tear gas kama 10 na wa live bullet. Then wewe unatumiwa pesa, unasahau sisi tulikuwa tunaumia kwa ajili ya mtoto yako apate justice. Umesahau hiyo justice, sahii unaona pesa. Money will not help you. Heri ukuwe maskini, heri kuwe unakula mboga na mtoto wako na uko na furaha. Heri ukule mboga na umepata justice. Watu walihusika kwa kifo ya mtoto yako washikwe, uone kuna justice. Lakini hakuna justice unaenda kupata, Baba Albert. Hakuna justice unaenda kupata. Hakuna, I promised you. Hakuna. Ruto ashakupea pesa. Na watu wa Ruto ndio wameua mtoto wako. Hakuna justice utapata. Umeweka pesa mbele na sisi ndio tulikuwa tunakutumia pesa. Kwani pesa zetu na pesa zetu ni black na zile ni white? No, pesa zetu ni black na zile ni white. Msikuwe mnapenda pesa hao wazee. Mnahatarisha maisha yetu kwa kupenda pesa. Pesa ni kitu mbaya, heri kuwe maskini la uko na maisha mazuri. Maisha yenye hakuna complain. Saa hii ndio hiyo tunakucomplainia. Hiyo ni maisha mbaya. Sisi tulikuwa tunaenda maandamano kwa sababu pate justice. Albert rest in peace. Alale mahali pema peponi akiwa akijua Wakenya walimpigania justice. Wakenya wakina Oria Tibim walimpigania. Lakini hiyo does not bother you. We unapiga sante eti rais amekupigia simu, eti Raila amekupigia simu. How does that concern you with your son's death? How does that, yani hiyo inaingiliana wapi na kifo ya mtoto yako? Au kukupigia simu inaingililia wapi? Wanga kusema atakujengea 3 bedroom ya nini? Mtoto wako alikuwa anauliwa ndio ufanye ilikuwa ikuwe biashara. Any Gen Zs, nataka kuambia Gen Z yoyote mwenye amepanga kuenda maandamano leo hii usiende. Usiende, wacha Baba Albert na familia yake waende maandamano. Hao ndio wanapata pesa, hao ndio wanatajirika na sisi tunaumia kwa maandamano kwa niaba yao. Hatuendi maandamano, waende peke yao. Asanteni.